Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Ikiwa ni kumbukizi ya rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela, ubalozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania umetoa msaada kwa kituo cha Chakuwama kilichopo Sinza jijini Dar es Salaam. Hiki ni kituo cha watoto yatima ambapo kupitia balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania ametoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula sambamba na kutoa wito juu ya kuendeleza vita dhidi ya virusi vya COVID-19 ama uviko 19.
Naitwa Stella Swaumu Edhie Vuzo, na siku hii tuko hapa katika kituo cha kulelea yatima cha Chakuwama kilichopo Sinza, na sababu ya kuwa hapa ni kuadhimisha dakika 67 za Nelson Mandela, za kumuenzi Nelson Mandela. Miaka ya nyuma, mwaka 2009, Umoja wa Mataifa ilipitisha, kupitia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kuhakikisha kwamba kila ifikapo tarehe 18 mwezi wa 7 tunaadhimisha siku ya kimataifa ya Nelson Mandela duniani. Na Tanzania kama nchi mwanachama imekuwa ikiadhimisha kwa kushirikiana na ubalozi wa Afrika Kusini pamoja na watu wa Afrika Kusini ambao wanaishi nchini Tanzania. Kama mjuavyo, Tanzania na Afrika Kusini imekuwa na mahusiano mzuri sana katika miaka mingi, lakini kikubwa zaidi katika siku hii ni kukumbuka yale yote mema yaliyoenziwa na Nelson Mandela. Nelson Mandela alikuwa kiongozi shupavu, alikuwa ni kiongozi ambaye alipenda kuheshimu utu, alijitahidi sana kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ushikamano, lakini pia kuondoa ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa kila aina. Alikuwa anachukia sana ubaguzi. Kwa hiyo tukiangalia dunia yetu sasa hivi tunaona kwamba kuna changamoto nyingi. Ubaguzi wa rangi upo kwenye baadhi ya maeneo, lakini kikubwa zaidi ni janga hili la kimataifa la uviko 19. Katika kukabiliana na janga hili, mara nyingi sana tunawasahau watu ambao wameathirika, kwa maana ya kwamba watu ambao labda wako pembezoni ambao wameathirika huwa mara nyingi hawafikiwi na nyenzo au huduma kama inavyotakiwa. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya Nelson Mandela, tumeona ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa unaosisitiza kwamba ni vizuri kuwa na mshikamano kwa sababu dunia haiwezi kuwa salama kama watu wengine wameachwa nyuma.
Kwa upande wa ubalozi wa Afrika Kusini wamebainisha kwamba wanakumbuka siku ya kumbukizi ya Nelson Mandela kwa njia mbalimbali kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha watu. Wameamua kutumia dakika takribani 67 kumwenzi Nelson Mandela kwa kutoa msaada na tahadhari juu ya virusi vya korona, ambapo kwa leo wameshiriki pamoja na watoto wa kituo cha yatima cha Chakuwama kilichopo Sinza jijini Dar es Salaam.
Dlomo Imiyeka. I'm the chargé at the South African High Commission. We are here as the South African High Commission as part of commemorating the Nelson Mandela International Day, as part of honoring his legacy, which is to give to the have-nots and to give our 67 minutes of our time to the service of the people. We had with the United Nations, with UNIC, identified the orphanage this year to pay our to, and to give donations to the Chakuwama orphanage. We thought that as part of honoring Nelson Mandela's legacy, who really loved children dearly and also believed that every one of us need to dedicate 67 of our time, of 60 minutes of our time, with the UN International Nelson Mandela Day. So we thought that this will be really to honor him dearly, because children were at the center of what was close to his heart. So we are here with the executive director of Chakuwama. We have donations from the South African business as well as from the South African High Commission. And that ranges from the food stuff to the school items that have been donated and that have been given to the To the United Nations. So we have brought the foodstuff, and so we're here together with Mr. He will introduce himself, the Executive Director of Chakuwama.
Kwa majina ninaitwa Hassani Hamisi, ni mtendaji mkuu wa kituo cha kulea watoto yatima, kituo cha Chakuwama. Siku ya leo tukiwa tunasherehekea siku ya Mandela, tumepokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka ubalozi wa South Africa nchini Tanzania, hali kadhalika wadau wengine mbalimbali. Kwa hakika kwetu sisi ni msaada mkubwa kabisa na utaenda kuwasaidia vijana wetu ambao wanalelewa katika makao haya. Lakini ni kwamba tunaendelea kumkumbuka Bwana Mandela kwa kupigania haki ya kila mmoja na kuhakikisha wanapata haki, wanapata usawa, wanapata uhuru, wanalindwa. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa, ni kwa Afrika lakini tunasema kwa dunia. Ndio maana hata ule Umoja wa Mataifa ukatangaza siku maalum kwa ajili ya kuweza kumkumbuka Bwana Madiba au Bwana Mandela. Kwa hiyo kwetu sisi huu ni msaada mkubwa, na hatuna budi kuwashukuru ubalozi wa South Africa na wadau wengine ambao wameweza kuchangia vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu.